Rais William Ruto afanya ziara ya ghafla katika bohari ya kitaifa ya nafaka na mazao NCPB katika kaunti ya Uasin Gishu. Rais amewahakikishia wakulima kwamba atashughulikia swala la mbolea ghushi na kuwataka kupanua mawazo yao katika kilimo na kufikiria kilimo cha mimea ambayo inaweza kusafirishwa ughaibuni kama njia mojawapo ya kukuza kipato cha wakulima. Katika ziara ya ghafla mjini Eldoret katika bohari la kitaifa ya nafaka na mazao NCPB katika kaunti ya Uasin Gishu, Rais William Ruto alikutana na kutangamana na wakulima wa kaunti ya Eldoret. Ruto amewahakikishia wakulima hao kutatua swala la mbolea ghushi, akisema kwamba miongoni mwa kampuni nne ambazo serikali imezipa kandarasi ya utengenezaji na usambazaji mbolea nchini, kampuni moja ndiyo yenye hitilafu na kwamba serikali iko mbioni kuifuatilia ili kuhakikisha wakulima wanapata mbolea sahihi na kwa wakati.
Mambo hii yote ya fertilizer iko sawa sawa. Tuko na kampuni karibu nne ambayo tunashirikiana pamoja na wao. Kuna kampuni moja iko na kasoro kidogo, lakini tunarekebisha kwa sababu hatutaki mtu achukue nafasi ya kuharibu hii kazi mzuri wakulima wanafanya.
Aidha, amewapongeza wakulima kwa kuzalisha chakula kinachosaidia kutoa lishe kwa Wakenya, akidai kwamba njia pekee ya kuangamiza baa la njaa nchini ni uzalishaji wa chakula maradufu na wakulima, akizingatia kwamba hakuna uhaba wa maji kwani mvua inanyesha.
Nataka niwapongeze nyinyi wakulima kwa sababu nyinyi ndio wazalendo wakuu wa taifa letu la Kenya. Munazalisha chakula yenu na munatusaidia kulisha Wakenya wengine. Hakuna njia ya kufukuza njaa. Kufukuza njaa ni shambani.
Vilevile ameahidi kushirikiana na wakulima kwa kuongeza usambazaji wa mbolea ili kuboresha kilimo na kuongeza kipato cha wakulima. Aidha, amewataka wakulima kutojifunga katika ukulima wa mahindi pekee bali mimea inayoweza kusafirishwa ughaibuni ili kumudu kipato na pia kuboresha viwanda nchini ili kupeana ajira kwa vijana.
Pia hii kilimo tunataka kutumia kuendesha viwanda yetu, vijana wapate kazi na pia tufanye export. Sio mahindi peke yake tunalimia hii mbolea, tunalimia mahindi, tunatumia kwa ngano, tunatumia kwa miwa, tunatumia kwa kahawa, tunatumia kwa chai, tunatumia kwa avocado na mambo ile ingine yote. Tumesema ya kwamba kazi yetu kama Wakenya ni kuinua ile uzalishaji ama productivity ya kilimo, ndio mapato ipatikane zaidi kwa wakulima.
Haya yakijiri, waziri wa kilimo Mithika Linturi wakati wa kikao na wabunge alieleza kwamba kampuni inayosambaza mbolea ghushi haiko miongoni mwa wakandarasi wa serikali na imekuwa ikisambaza mchanga unaofahamika kama soil conditioner kwa bodi ya kitaifa ya nafaka na mazao katika mkataba tofauti usio wa kiserikali. Salma Swaleh, Runinga ya KU.